Dunia. Mimi ni chombo cha imani, nitume Bwana.
Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili hii, Jumapili ya 15 ya kipindi cha kawaida cha mwaka B. Tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 6 mstari wa 7 hadi wa 13 inayohusu Yesu kuwatuma wanafunzi wake 12. Kisha Yesu alivitembelea vijiji vya pale karibu akiwafundisha watu. Aliwaita wale wanafunzi 12, akaanza kuwatuma wawili wawili. Aliwapa uwezo wa kuwafukuza pepo wachafu, akawaamuru, msichukue chochote mnapokwenda isipokuwa fimbo tu, msichukue mkate wala mkoba wala fedha kibindoni. Vaeni viatu, lakini msichukue koti la ziada. Tena aliwaambia, popote mtakapokaribishwa nyumbani, kaeni humo mpaka mtakapoondoka mahali hapo. Mahali popote ambapo watu watakataa kuwakaribisheni au kuwasikiliza, ondokeni hapo na kuyakung'uta mavumbi miguuni mwenu kama onyo kwao. Ndugu zangu katika Kristo, tumekuwa tukisikiliza katika kipindi cha siku za nyuma Yesu Kristo akisema kwamba ndugu zake na jamaa zake ni wale ambao wanasikia neno la Mungu na kulifuata. Sasa hawa ambao ni ndugu zake na jamaa zake wanaanza kushiriki katika mradi wake wa maisha, au tuseme wale ambao wamekuwa wakimsikiliza na kutenda yale ambayo anawaelekeza, sasa wanaanza kuingia na kuchukua nafasi katika mradi wa Yesu Kristo ambao ni kuhubiri habari njema, ambao ni kuwapelekea watu habari za ukombozi, kuwapelekea watu habari za kubadili maisha yao. Injili ya Yesu Kristo kwa ujumla inafundisha watu kuwa na utu zaidi, kuwa na utu, kuwajali watu wengine katika shida zao, katika mahangaiko yao, katika machungu yao, katika huzuni zao na kadhalika, kuwajali wengine, kuwa na utu. Tungesema ni injili ya maisha, inajaribu kuwaelekeza watu kuwa na maisha, kuyaishi maisha, lakini maisha ya kiutu, maisha yenye maana, maisha yenye mashiko, sio maisha yasiyo na maana, maisha ambayo ni yasiyo na utu, maisha ambayo tunaishi kama vile wanyama, kuchukiana, kuharibiana, kutukanana, kugombana, kutokusameheana, kulipizana visasi, na kadhalika na kadhalika. Kwa Yesu baada ya kuwa sasa amesha unda familia yake mpya, familia ya wale ambao wanasikia neno la Mungu na ambao wanalifuata, sasa anawaamua sasa anawapa pia mamlaka hawa ambao ni sehemu ya familia yake kufanya kile ambacho familia hii inakiamini, kufundisha watu kuwa na utu, kufundisha watu kuishi maisha katika ukamilifu wake. Chochote kile ambacho ni tofauti na maisha, chochote kile ambacho kinapingana na maisha, hicho ni kitu kiovu, hicho ni kama vile pepo mchafu. Sasa hawa mitume ambao tayari ni sehemu ya familia ya Yesu Kristo wanatumwa kwa ajili ya kwenda kufukuza pepo wachafu, maana kufundisha kwenda kufukuza yale yote yanayofanya binadamu ashindwe kuishi maisha ya kiutu, yale yote yanayofanya binadamu ashindwe kutimiza mapenzi ya Mungu Baba hapa duniani, yale yote ambayo yanafanya binadamu ashindwe kutambua kwamba kama nililetwa hapa duniani ni kwa sababu Mungu anataka mimi nitumike kwa ajili ya wengine, nitumike kwa ajili ya kufanya pia dunia iwe sehemu nzuri ya kuishi, nitumike kwa ajili ya kutoa ahueni katika maisha ya wengine, kuwafanya wengine wajisikie nyumbani, kuwafanya wengine wawe na matumaini kwamba Mungu yupo na anaendelea kuwapigania siku kwa siku. Anawatuma wanafunzi wake kwenda kufanya hayo. Lakini kwenye kuwatuma huku anawapa masharti. Kwanza anawatuma wawili wawili. Swali la kujiuliza, kwa nini wawili wawili? Maisha ya Kikristo yana maana tu yanapokuwa katika hali ya kijumuiya. Au tuseme kwamba maisha ya Kikristo sio maisha kama yanaishiwa kibinafsi. Yaani mtu anayependa kuishi kibinafsi, kiyeyeyeye, kipeke yake, huyo hawezi kuwa Mkristo halisi. Mkristo halisi ni yule anapenda kuishi daima na wengine, ni yule anayependa kufanya vitu, ni yule anapenda kufanya lakini kufanya daima na wengine, yule anayependa kushirikiana na wengine, Yule anayependa kukaa na wengine, sio yule ambaye anapenda kujitenga, sio yule ambaye anapenda kujifikiria mwenyewe, sio yule ambaye anapenda kufanya kila kitu kwa ajili yake peke yake. Ndio maana Yesu anawatuma wawili wawili, kwa sababu wanaenda kufanya jambo lililo jema, lakini wanaenda kufanya pamoja. Kila mmoja ana vipaji tofauti na mwingine, hivyo vipaji hivyo wataviweka pamoja na kuweza kusaidia wale watu watakaokutana nao. Lakini zaidi ya hayo, mmoja atamhitaji pia mwingine. Kwa mfano, njiani akianguka mmoja, nani atamuinua mwenzake? Huyu mwingine. Lakini angekuwa peke yake inakuwa ni vigumu kumuinua. Kwa hiyo Yesu katika jumuiya za Kikristo alitaka daima wawe watu wawili au zaidi. Watu iwe ni katika hali ya mshikamano, katika hali ya ushirikiano, katika hali ya kufanya pamoja yale ambayo tunayaamini. Na Kristo alisema tu vizuri, walipounganika wawili au watatu kwa jina langu, mimi nipo kati yao. Kwa hiyo lazima kuwepo na huu umoja, upamoja, ushirikiano, mshikamano, utembeaji pamoja, ili basi Kristo aweze kuwa kati ya hilo kundi au kati ya hiyo jamii au kati ya hiyo jumuiya na kuweza kuifanikisha katika shughuli zake za kila siku. Yesu na Mungu anatuma wawili wawili. Ndio maana hata baada ya kuumba Adamu akamwambia, angalia kati ya wanyama wote nani anaweza kukupa company. Adamu hakuona mnyama yeyote. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo. Lakini alipo muumba mwanamke, Adamu akashtua akasema, hey, huyu sasa ndio anaweza kuishi pamoja nami, huyu naweza kushirikiana pamoja naye. Kwa hiyo wawili wakaanza hii jamii moja ambayo ya upendo. Tunapoongelea kuhusu Kristo, tunapoongelea kuhusu mradi wa Yesu Kristo, wote unahusiana na upendo. Na upendo huwezi kuwepo kama mtu anaishi kibinafsi, kama mtu hayuko kipeke yake, kama mtu yupo kiupweke. Upendo unakuwa upo tu pale wanapokuwepo wawili au zaidi. Upendo unahisika, upendo unakuwa na nguvu pale wanapokuwa wameunganika watu wawili au zaidi. Kwa ndugu zangu katika Kristo, Yesu anawatuma wawili kwa sababu msingi mzima wa injili yake ni upendo, na upendo hauwezi kutimilika, hauwezi kuwa imara kama kunakosekana wawili au zaidi. Yeye mwenyewe alisema anaweza kuwa kati ya wale ambao wameunganika au wamekusanyika wawili au zaidi. Kwa hiyo Yesu anawatuma wawili wawili kuepuka swala la upweke, kuepuka swala la ubinafsi na kuweka zaidi swala la upendo, mshikamano, kusameheana, kukosoana, kusaidiana, kupeana ushauri na kadhalika na kadhalika. Yote hayo katika kujenga dhana nzima ya binadamu kuwa na utu zaidi. Kuacha na mambo yale yote yanayofanya apunguze utu, apunguze utu wake na kufanya aishi kama vile mnyama na kufanya aishi kama vile kiumbe asiyekuwa na utashi na akili. Yesu katika kuwatuma hawa wawili wawili anatukumbusha pia sisi sote, sisi ambao ni wamisionari, ambao ni watawa, mara nyingi tunashauriwa tuishi katika jumuiya ya watu wawili au zaidi kwa msingi hiyo hiyo ya kujaribu kuishi pamoja, kushirikishana pamoja, kusaidiana pamoja, kutokuwa katika upweke, kutokuwa katika ubinafsi, na kutoka pale basi tunakuwa sisi wenyewe katika maisha hayo tayari ni chachu, ni chumvi na mfano katika jamii inayotuzunguka. Vivyo hivyo katika familia tunapokuwa tunaishi katika upendo, mshikamano, ushirikiano, tukiamini wote katika mradi mmoja na kadhalika, tunakuwa chumvi, tunakuwa chachu, tunakuwa mfano katika jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo maisha yetu tu ya kwa pamoja, ya kushirikiana, ya kuaminiana, ya kusameheana, ya kuvumiliana na kadhalika, yanakuwa yenyewe ni injili, yanakuwa yenyewe ni ushuhuda tosha wa Ukristo wetu kati ya watu waliotuzunguka au watu wanaokutana nasi katika maisha ya kila siku. Ndugu zangu katika Kristo, Yesu anawaambia wabebe tu fimbo. Fimbo tunafahamu fimbo inatumika mara nyingi kwa ajili ama ya kutembelea, tukiwa kwamba kutusaidia tuwe na balance wakati wa kutembea. Inaweza pia ikatumika kuulia nyoka, labda kama nyoka zilitokea njiani. Inaweza ikatumika pia kama alivyotumia katika Agano la Kale, Musa aliambiwa anyoshe fimbo yake ili maji yagawanyike. Inaweza ikatumika katika mambo mengine mazuri, ndio maana kubeba fimbo ni jambo la msingi. Lakini kuna mambo mengine ambayo sio ya msingi ambayo Yesu anawaambia watu aliowatuma wasihangaikie sana, kama kubeba nguo nyingi, Kubeba si maviatu, kubeba unakuta masanduku yamejaa manguo, maviatu, manini nini, hapana. Anawaambia wasibebe vitu vingi kwa sababu anataka wasishikamane na vitu, bali washikamane na yale ambayo ni ya msingi ambayo wanaenda kuyahubiri, lakini zaidi ambao wanaenda kuyaishi. Mara nyingi haya yote ambayo Yesu Kristo anawaambia mitume wake wasiyabebe, watayakuta kule waendako, kwa sababu ya dhana nzima ya ushirikiano, dhana nzima ya upendo, kutakuwa hakuna umimi. Lakini kila mtu akianza kubeba, huyu abebe nguo zake na yule abebe nguo zake, mabegi yake, na hii kunaanza kuwepo pia na hiyo dhana ya ubinafsi. Unaona kuna kuwepo na hiyo dhana. Kwa hivyo Yesu hataki dhana ya ubinafsi, anataka watu pia wasishikamane na vitu, wajaribu kuachana, wajaribu kutokushikamana na vitu, ila washikamane zaidi na kile kitu ambacho ni cha msingi zaidi. Wathamini zaidi maisha kuliko vitu. Lakini pia kuna maana nyingine unaweza kuchukulia hapa kutokana na mfano labda na kanzu, anaambia wachukue tu kanzu moja, wasichukue mbili au tatu. Kanzu, tunapovaa kanzu, tunapovaa nguo, nguo inatuonyesha sisi jinsi tulivyo. Kwanza tuseme inaashiria yale sisi jinsi tunavyopenda, rangi tunazozipenda, muonekano wetu unatoa pia picha fulani kwa wale wanaotuona na kadhalika. Yesu anawaambia wasichukue nyingi, wasichukue nguo nyingi, wachukue moja tu, nikiwa na maana kwamba Yesu akiwa na maana kwamba hata katika maisha yao wawe ni watu wasio kubadilika badilika. Ukiwa umevaa nguo yako, wewe ni mpenda nguo nyeupe, basi watu wakuona una nguo nyeupe kila sio leo nyeupe, kesho nyekundu, kesho ya blue, kesho kutwa kijani na kadhalika, watu washindwa kuelewa kipi unapenda, kipi upendi. Yesu anataka kuonyesha kwamba watu kwamba umeshavaa maisha fulani, hali ya maisha fulani. Wewe labda ni mpenda watu, wewe ni mtu mwenye huruma, wewe labda ni mtu mvumilivu, wewe ni mtu mnyenyekevu, wewe ni mtu mcheshi. Basi vaa utu wa ucheshi, usibadilike badilike, leo mcheshi, kesho mgomvi, au leo mcheshi, kesho unadharau wengine, unagombanisha wengine na kadhalika. Yesu anataka uvae vazi moja, usio una vazi unabadilisha badilisha vazi kila siku. Ile vazi lilotumika hapa kanzu moja, hiyo ni maanisha kwamba maisha yako yawe sio maisha ya kubadilika badilika. Kama mimi pale labda nikiwa kanisani niko hivi, nikitoka nje nakuwa mtu mwingine. Hapana, napaswa kuwa mtu huyo huyo ninayekuwa kanisani, ninayehubiri, niwe mtu huyo huyo ninayeishi yale ninayoyaamini na kuyahubiri huko nje. Sio ndio maana nasema kwamba beba tu kanzu moja au beba tu nguo moja. Maana usiwe mtu wa kubadili badili, maisha yako yasibadilike badilike kulingana na mazingira, sio kama kinyonga. Kama wewe ni mtu mtenda haki leo na kesho kutwa, basi endelea kuwa mtenda haki. Sio unatenda haki hapa alafu kesho umebadilika kwa yule unamtendea ovyo au na kadhalika na kadhalika. Nafikiri pale tumeelewana. Jambo jingine ambalo anasema, ukikaribishwa kwenye nyumba usihamehame, kaa pale, tulia. Watu wanasema labda ni nyumba gani hiyo? Ingekuwa ni sisi wa Misri ningesema mbona ingekuwa ni ngumu kuhamishwa, kwa sababu ukishapangiwa mazingira fulani inabidi ukae pale milele, basi usitoke sehemu nyingine watakupokea. Hapana. Tungefurahi kama ingekuwa hivyo, lakini sisi kwa sababu ya utii tunalazimika kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini Yesu alikuwa anamaanisha nyumba gani hapa? Katika kutumwa kwetu hapa duniani, katika kuja kwetu hapa duniani, hatuko peke yetu, tumetumwa wawili wawili kama nilivyosema mwanzoni. Lakini katika kukaribishwa kwenye nyumba ya mtu, maana kukaribishwa kwenye moyo wa mtu, mtu akikaribisha kwenye moyo wake, unaambiwa ubaki. Hiyo ina maana kwamba mtu akikaribisha kwenye moyo wake, maana anakuamini. Mtu akifunulia yaliyoko moyoni mwake, akashirikishana wewe maisha yake ya ukweli ukweli, shida alizonazo, mafanikio alionayo, changamoto alizonazo na kadhalika, maana mtu kukaribisha kwenye nyumba yake, kwenye moyo wake. Yesu anakuambia baki kwenye moyo wa mtu. Haimaanishi kwamba kubaki kwako maana yake kwamba ingia katika shida zake, ingia katika mahangaiko yake, ingia katika changamoto zake, na msaidie ili aweze kuzishinda, aweze kutoka katika hizo changamoto, aweze kuzishinda hizo changamoto. Msaidie ili aweze kuinuka, labda alikuwa anajisikia yuko chini sana, basi aweze kuinuka. Msaidie ili atoke katika shida hizo. Usianze kukimbia kimbia kuna huku katika yale ambayo yanamsumbua. Mtu akabisha kwenye nyumba yake, akishirikishana na wewe juu ya maisha yake na kadhalika, usimtupe, usitoke pale ukimbie tena kwa mwingine, uanze kumwamini mwingine na umchukie huyu. Baki katika moyo wake. Watu wanafungulia moyo wao, uhakikishe kwamba unakuwa mwaminifu, unabaki. Kama ni rafiki, unaendelea kuwa rafiki.
Kama ni mpenzi wako basi ubaki pale, sio utange tange huku na huku, naenda huku na huko. Kaa pale. Kama ni mume umeshampenda mkeo, kaa kwa mkeo. Kama amekukaribisha kaa pale, acha kukimbia kimbia huku na huko. Kama ni mke pia umekaribishwa na mume wako, amekukaribisha katika moyo wake, kaa pale, acha kukimbia kimbia huku na huko, mchepuko na kadhalika. Mambo kama hayo hayahitajiki. Katika kutumwa kwetu tunaambiwa tunapokaribishwa kwenye nyumba ya mtu tubaki. Maana unapokaribishwa kwenye moyo wa mtu, anapokufungulia moyo wake, baki. Sio mtu wa kutangatanga huku kwenda kule, kwenda huku kwenda kule. Ndugu zangu katika Kristo, naambiwa kama tusipokaribishwa basi tukung'ute hata mavumbi ya miguu yetu. Ikiwa na maana kwamba tunaweza tukawa tumevutiwa na nyumba fulani, inaweza kuwa kwamba tumeenda kwa nyumba fulani na kadhalika, unaokia kwa mtu fulani. Unapoondoka kwa sababu kukaribishwa, usiondoke na chochote. Wengine wanaondoka alafu wanaondoka na maneno, fulani unajua hata kwa sababu kukaribisha unaanza kusema zile shida zake, au unaanza kumsengenya, unaanza kusema maneno ambayo labda unayajua juu yake. Huko ni kuondoka na mavumbi. Naomba hapana, usipokaribishwa kung'uta hata hayo mavumbi, usiondoke na chochote cha huyo mtu kwa ajili ya kwanza kwenda kusambaza huko na kwenda kuambia watu wengine huko. Kwa sababu ukiondoka na vumbi sehemu fulani, jinsi unavyotembea unaisambaza, kwa sababu unapokung'uta miguu yako inakuwa inakutoka. Maana ina maana kwamba mtu akaribisha katika moyo wake, mtu asipokaribisha katika moyo wake, japokuwa umeshajua kidogo kuhusu yeye, upasi kuondoka naye uliyojua kuhusu yeye, usije ukasambaza huko njiani alafu ukawapa na watu ambao wasiohusika. Unaomba kung'uta pale pale, hajakukaribisha basi kung'uta, achana naye, nenda kwa mwingine, nenda kwa wengine ambao labda watakukaribisha na kadhalika, lakini achana kabisa na huyu ambaye hakukaribisha. Lakini wengi hatufanyi hivyo. Ni kama vile mvulana anamtaka msichana, akimkosa basi anaanza kumsema, anamsema, anamsema, au msichana akimtaka mvulana akimkosa anataka msema, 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 msema na kadhalika. Natolea mfano kama huo kwa sababu ni mfano ambao unafika kirahisi zaidi. Lakini kuna mifano mingine mingi. Labda unataka familia fulani kukaribie, hiyo familia labda haikupokea kama ulivyo, unaanza naye kuisema hiyo familia, sema kwa sababu unajua tu kidogo kuhusu hiyo familia. Kung'uta hata mavumbi ya miguu yako usipokaribishwa katika nyumba fulani. Mungu anakualika ndugu yangu, uende na wewe sasa, kwa sababu ni mbatizwa, ni misionari, wewe ni mfuasi wa Kristo, muondoke wawili wawili, muweze kwenda kutangaza habari hii njema, kujaribu kuwafundisha watu kuwa na utu zaidi, kwa sababu injili yake ni inatuelekeza kuwa na utu zaidi na kuacha achana na yale yote ambayo yanatupunguzia utu katika maisha yetu ya kila siku. Mungu awabariki sana katika utume wenu, Mungu awabariki sana katika umisionari wenu, na watakia Jumapili njema. Tumsifu Yesu Kristo.
Mimi ni chombo, chombo cha imani,